Nilipoteza watoto wawili, mmoja akiwa na umri wa miezi 2, mwingine alikuwa na miezi 7. Alafu nikawa mgonjwa, nikalazwa hospitalini. Na wakati mmoja nikaambiwa kwamba kuna damu imetolewa na utarudia majibu. So wakati niliporudi majibu ndio nikaambiwa, hata bila kufanyiwa ushauri, niliambiwa tu uko na ukimwi.
Mhm.
Na wakumbuka Maureen, tulikuwa Mombasa, so nilishtuka manake wakati huo unajua in the 90s hakukuwa na counseling, hakukuwa na madawa pia hata ya ukimwi.
Mm, mhm. Mm. Mm, mm, mhm.
Kwa hivyo mimi nikaamua kuchukua maisha yangu, na nilipoenda nyumbani nikamwelezea mama wangu kwamba majibu yangu imetoka na nimeambiwa kwamba niko na ukimwi bila kufanyiwa uchunguzi, bila kufanyiwa ushauri yoyote.
Mm. Mm, mhm.
Nilikuwa na wasiwasi mwingi na sikutaka nisubiri nife niweke kwa ile black paper bag ambao watu walikuwa wanawekwa.
Mm. Mhm.
So mimi nikasema, afadhali nichukue uhai wangu mapema.
Mhm. Mhm.
Nikajaribu kumwongelesha mume wangu lakini hakukuwa na cooperate na mimi.
Mm.
Akaanza madharau.
Ulimwongelesha afanye nini?
Aende pia apimwe na kama inawezekana tupate usaidizi pamoja, lakini akakana kabisa ya kwamba yeye sio mgonjwa na mimi mwenyewe najua nimetoa wapi ugonjwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Na ile uchungu ambao nilikuwa nayo ya kupoteza watoto, nikaona sasa huyu hata anisaidii. So kuna siku nilimwambia kwamba nimekuwa nakwambia nitachukua uhai wangu na hakuna kitu ambacho unafanya, lakini leo nitaenda.
Mm.
Akaniambia ni sawa, wewe ni mtu mzima hapa Kenya, mtu ambaye ako na miaka 18 anaweza akafanya uamuzi wake.
Mm.
So wakati alipoondoka, alikuwa anaenda kazini, mi pia nikaondoka. Nikaandikia dadangu barua, nikamwambia kwamba mimi nimepatikana na virusi vya ukimwi na najiua, kwa hivyo msinitafute.
Mhm.
Na Maureen, kwa kusema ukweli, mimi naogopa maji.
Mhm.
Mi maji najua ni maybe ya kunywa kwa glasi ama ikiwa mingi sana ni ya kuoga, kushower.
Mhm. Mm, mm. Ya bafuni.
Nakwambia. So nikajua nikienda baharini itakuwa ni hivyo.
Mm, mhm. Mm.
Manake naogopa maji. Na nilikuwa nimeishi Mombasa karibu miaka 6 na nilikuwa naona pale feri watu walikuwa wakiruka hawapatikani.
Mhm.
Sasa nikachagua hiyo. Nikamwandikia dadangu barua. Mi ni last born kwetu, so nikamwandikia dada yangu ambaye alikuwa pia kama mamangu ambaye alinilea, nikamwambia kwamba usinitafute manake hutanipata.
Mhm.
Nikaenda nikapost hiyo barua na nikaenda nikatembea hadi feri. Nikaingia kwenye feri, so ilipofika katikati ya maji mimi huyo nikaruka kwenye maji. Lakini nashukuru Mungu,
Uliruka baada ya feri ishaondoka ama?
ikiwa katikati ya maji,
Oh my God.
katikati ya Likoni na Mombasa pale katikati.
Nani alikuokoa, Sally?
Acha niseme ni Mungu. Manake pale ni deep.
Very.
Deep kabisa.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimeishi Mombasa na nilikuwa naona watu wakiruka pale hawapatikani.
Mm, mm.
Hata magari yalikuwa hayapatikani.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa sure. Kwa hivyo naweza sema tu ni Mungu, manake sijui kuogelea.
Mm.
So niliporuka, nafikiri in my stupid mind nikafikiri nitazama.
Mhm.
Lakini sikuzama, nilikuwa tu na float. Nikashindwa sana naanza kupigana na maji yanimeze.
Mm.
Najaribu hata kurusha maji mdomoni, wapi. Lakini ilifika
Bado unajua kuna wengine wanasema kwamba reality kikuface, then now you want to change your mind. So uko ndani ya maji, you did not want to change your mind, like useme sasa, oh, that was stupid, now I want to survive.
hata hakuna kitu kama hiyo. Nilikuwa so determined ya kwamba I wanted to die.
You wanted to die.
Na shetani ni real, I must say.
Mm, mm,
Manake alikuwa ananiambia ni sawa, si watoto wako wameenda, wazazi wako wameenda.
mm, mm,
It's okay, hata mamako pia amekwambia ni sawa.
mm.
Sasa wakati huo nilikuwa naona giza kabisa na I was so determined. Mimi mwenyewe nilikuwa napigana na maji yanimeze.
Nani alikuokoa, Sally?
Sasa wakati huo unajua Mombasa watu wanaamini mambo ya majini.
Mm.
So wakati niliporuka na sikuzama, watu wakaanza kusema majini ya Mombasa ndio hayo, unayaona? Anruka huyu na mbona yuogelea tu, mbona hafi huyu?
Afi. Mm,
Lakini kulikuwa na meli ambayo ilikuwa inakuja. Unajua pale pako deep sana, so kuna meli ilikuwa inakuja, na kawaida meli ikiwa inakuja, kuna boat ndogo ambayo huwa inafuata.
mm, mm, mm.
Sasa wale ndio waliruka wakaja, lakini pia hawakuwa sure, walikuwa wananirushia zile floaters na uoga.
Haushiki.
Au pia nawarushia pia mimi nashika na nakwambia kulikuwa na drama pale.
Eh. Wakirusha.
Wanarusha na warushia, wananirushia. Sasa wakaona, ai, huyu kweli anaweza kuwa ni jini. Maanake sina floater na how come naweza fight nao.
Mm,
Lakini kabla hata hao watu waje kuniokoa, hao watu ambao walikuwa kwa hiyo meli, kwa hiyo boat ndogo,
mm. But, mm.
sijui kama nitasema nilikufa, Siwezi jua, lakini kuna kitu ambacho nilisikia ambacho sio cha kawaida.
Ulisikiaje?
Wakati nilikuwa napigana na maji,
Mhm.
nikapigana kwa muda, nikasikia na feri pia ilikuwa imesimamishwa sasa, imerudi na ikasimamishwa pale.
Mm, mm, mhm, mm. Katikati.
Sasa watu wanaangalia, ni binadamu, mufanye vipi?
Okay. Mhm. Mhm.
So nikasikia nimetulia kabisa. Nikasikia, unajua vile unaweza beba, unaweza mshikilia mtoto mdogo hivi na akalala.
Mm. Mm.
Sasa hivyo ndio nilivyosikia. Sasa sijui kama hiyo ndio kifo.
Wow. Okay.
Lakini wakati niliposikia hivyo, nikasikia sauti inaniambia kwamba nakupenda sana.
Oh dear.
Wewe ni wangu, ni mimi nilikuumba. Na nikajua ni huyo ni Mungu ananiongelesha. Akaniambia nitakuchukua, lakini kwa saizi nataka ukaokoe watu wangu. Akaniambia nenda. Nenda. Sasa hiyo nenda ilipokuwa too much, go, go, go and save my people.
Mm, mm.
Nikarudi sasa tena normal. Sasa naona tena niko kwa maji. Na nilikuwa nimetulia vizuri, nasikia raha kabisa akiniongelesha.
Yeah, yeah.
Sasa aliponiambia nenda, nikasikia niko na nguvu, hata sasa sioni kama niko kwa maji, lakini nataka kama kukimbia hivi.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Manake nasikia niko na nguvu. Ule mtu anakuambia nakuharakisha, nenda, ondoka, ondoka, nenda.
Mm, mm, mm.
Sasa nikawa nataka kusimama, lakini nikakumbuka nishaitwa jini. Nikisimama kwenye maji wataconfirm mimi ni jini.
Utapigwa mawe. Yeah.
Sasa nikajua ai, ni Mungu ananiongelesha.
Mm.
Nikamwambia najua we ni muumba wangu unayeniongelesha. Kwa sasa wacha iwe tu ile binadamu aweze kuelewa ya kwamba ni binadamu alikuwa anaruka kwa maji, lakini nikishaondolewa mahali hapa nitakufanyia kazi yako.
Mm. Mm.
Akaniachilia. Sasa nikaanza kuona niko kwa maji, napigana nao. Sasa ni uoga sasa ukaniingia kabisa.
Oh dear. Eh, okay.
Lakini sasa wakati huo wao watu walikuwa washafika, washanishika.
Mhm. Okay.
Mmoja ashanishika naanza kuswim na mimi akaniregesha kwenye feri.
Mhm. Yeah.
Sasa lakini niko sober, sikuwa nimekunywa maji maanake nilikuwa najaribu kupigana na maji imekataa kuingia.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Sasa niliporudishwa kwa feri watu wanakuja wengine wananikanyaga, wengine wananishika, ni binadamu ama ni jini.
Ni jini.
Sasa kuna msichana alikuwa amesimama karibu na mimi kabla niruke kwenye maji.
Mhm. Mm.
Akasema mimi nilikuwa nimesimama karibu na yeye na nilimuona akiruka. Kwa hivyo ni binadamu sio jini.
Mm. Mhm.
Huyu msichana akaenda na mimi hadi hospitalini. Ilikuwa pale Aga Khan Hospital. Daktari akauliza aliruka ama alikuwa anajaribu kuruka.
Hauna maji kwa mapafu.
Maji nilikuwa tu na maji hapa mbele manake nilikuwa nimelala.
Yeah.
Lakini the whole body ilikuwa dry. Na unajua Mombasa kuna joto sana, kwa hivyo nilikuwa nimevaa sandals.
Yeah. Mm.
Hazikuondoka mguuni mwangu. Zilikuwa tu hapo. Sasa daktari hakuamini.
Yeah.
Akasema nimeona wengi sana wameruka kwenye maji, hakuna aliyetoka.
Wow. Kwanza kwa feri ni ngumu sana kusurvive.
Mimi mwenyewe nilijua nitakufa.
Mm, mm.
Nilikuwa very sure nitakufa.
Uliporudi nyumbani ilikuwaje? Bwanako alisemaje? Tutakaporudi hewani atakuwa anatupatia jibu sawa, lakini niko naye Sally Kwenda ambaye anaishi na virusi vya ukimwi na ana saratani tatu kama alivyosema hapo awali, colon, rectum na cervical cancer. Atakuwa anatuelezea vipi pia safari yake imekuwaje kuwa na saratani, anapata matibabu vipi na story tu ya kwake. Yuko hapa kukupatia morali, moyo. Iwapo una swali kwake, you know what to do. Nambari yangu ya SMS ni 22494. Leo katika kitengo cha Ilikuaje. Ndani ya studio niko naye Sally Kwenda ambaye story yake ni ya kupatia moyo. Okay, kwamba kupata virusi vya ukimwi, kupata saratani sio mwisho wa maisha. Sally Kwenda, kabla kwenda mapumzikoni ulikuwa unasema kwamba umejirusha ndani ya feri, umeokolewa, umetoka, umepelekwa hospitalini. Sheria ya Kenya kwamba mtu anayetaka kujitia kitanzi mara nyingi huwa anashikwa na unafungwa. Ilikuwaje?
Ni hatia.
Ni hatia.
So wakati nilipopelekwa hospitalini tayari askari walikuwa wamefika mahali pale na nikaulizwa mbona wataka kuchukua uhai wako na unajua ni hatia.
Mhm. Mhm.
Nikawaelezea na nikawapa pia nambari ya simu ya mume wangu na akaitwa.
Mhm.
So alipokuja akaulizwa wamjua huyu mwanamke? Akasema namjua. Ni nani kwako?
Mhm.
Akasema ni mke wangu. Na mbona yuko hapa? Akauliza alikuwa anajaribu kujiua?
Mm.
Akaambiwa kwa hivyo wajua ya kwamba alikuwa anajaribu kujiua na mbona hukushtaki?
Mm. Mm.
Mbona na unajua ni hukuripoti na unajua ni hatia?
Ukuripoti. Mm.
Akasema yeye ni mtu mzima na kama huo uamuzi alifanya basi mimi ningelifanya nini? Ni sawa.
Yaani amefika hapo badala ya kupatia moyo anashindwa.
Anasema ni sawa, aliniambia lakini aliamua mwenyewe.
Mm.
Sasa.
Sasa wale mapolisi waliposikia hivyo wakasema kama mtu ana hii shida ambayo mwanamke ako nayo na anaishi na mtu kama huyu, na hata alipokuja tayari alikuwa amelewa.
Mm. Mm.
Wakasema walikubaliana na mimi ya kwamba ni sawa, yale yote ambayo nimepitia na huyu mwanamume na niliamua kujiua na hata kuripoti, basi ni sawa.
Mhm.
Kwa hivyo nilipokuwa pale tukiongea tena, hiyo sauti ya Mungu ikaja ikaniambia, nenda, nenda ukaokoe watu wangu. Sasa nilipoanza kuongea mambo ya Mungu ya kwamba mnanimalizia wakati, nafaa kwenda kuzungumza na watu kuhusu vile Mungu yuko na vile anaweza kuokoa watu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa waliposikia ati Mungu wakasema, ai, sasa huyu ni kuchanganyikiwa ama sijui amekuwa mwendawazimu.
Kichwa yake si kizuri. Mm.
So wakaniitia daktari wa akili.
Mhm. Mhm.
So psychiatrist akaitwa pale, akasikiza story yangu, nikamwelezea, akasema wacha tumpe dawa tuone kama akiamka atakuwa vipi.
Mm.
Kwa hivyo nikapewa dawa nikalala. Lakini kabla nilale niliambiwa niite mtu mwingine, manake saa mume wangu singeweza kwenda na yeye kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa ananitreat.
Mm.
Nikapeana namba ya dada yangu. Sasa dada yangu pia akaitwa akaja. Lakini so alipokuja nilikuwa tayari nishapewa hiyo dawa ya kulala. Nikalala karibu siku 2.
Mhm.
Nilipoamka nikaanza kuulizwa maswali, nikawa najibu vile vile bila kuchanganya chochote.
Ndio.
Nikamwambia kwa nini nilikuwa najiua, sikufanyiwa ushauri wakati niliambiwa niko na virusi.
Mhm.
Mume wangu pia hakukuwa na cooperate ama kunionyesha ule upendo ambao unastahili kuonyesha mtu ambaye ni mgonjwa. Wakaniachilia.
Mume wako alikuwa ni mgonjwa pia?
Wakati huo alikuwa hajapimwa, lakini alikuja kupimwa baadaye na akajua.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati huo alikuwa amekataa kabisa, akasema ati hapana, yeye huwa yuanywa pombe, ako na wanawake wengi, kwa hivyo kama angelikuwa mgonjwa angelikuwa hata amefariki kitambo.
Mhm. Mm.
Lakini baadaye alikubali kupimwa. Sasa baadaye, baada ya miaka mingi kama 5 6 hivi, akapatikana, lakini alikataa kunywa dawa na akafa.
Aliaga eh?
Aliaga.
Pole. Ilikuwaje baada ya kujua baadaye kwamba una saratani?
Sasa dadangu akanichukua tukarudi Nairobi na yeye, nikawa sasa naishi na yeye hiyo kuanzia 99 nikakaa na Maureen. Wacha nikwambie jambo moja, nilipewa kazi kwa sababu niko na virusi vya ukimwi.
Mm.
Kuna hiyo hospitali inaitwa Mbagathi Hospital.
Mhm.
Dadangu alikuwa ananipeleka mahali pale, lakini hakukuwa na matibabu, lakini ile tu kujaribu, twende pengine leo tutapata, twende pengine tutapata. Wakati mwingine akiwa na pesa ananunua. Ilikuwa iko na bei sana hiyo dawa ya ukimwi.
Mm. ARVs.
ARVs ilikuwa very expensive.
Mm.
Nakumbuka dozi ya mwezi ilikuwa ni 200,000.
God.
Sasa na dadangu pia ana kazi.
Mhm.
Ikawa sasa akipata pesa kidogo ananunulia siku 2, siku 3, wiki moja hivyo hivyo. Na wakati mwingi nilikuwa sikunywi dawa. Kulikuwa na hii dawa ambayo inaitwa Septrin, ambayo ilikuwa pia siwezi kunywa manake niko na allergy ya sulfur.
Okay. Okay.
Sasa singeweza kunywa hiyo. Sasa alikuwa ananipeleka hapo. Na nikawa nauliza Mungu kila siku, ulisema nikaokoe watu wako, lakini nitaenda vipi nikiwa mgonjwa eh?
Mi mwenyewe hali yangu ndio hii. Yeah.
Sijiezi mimi mwenyewe, hata watu wakiniangalia wanahuzunika. Nikaanza kupata nguvu. Hivyo tu kimiujiza nikaanza kupata nguvu. Sasa nikiwa nikienda pale hospitalini naongea na hao wagonjwa, nawaambia Mungu yuko, mimi nilijaribu kujiua na sikufa. Hivyo tu nawaongelesha hivyo.
Watu walioathirika. Mhm.
Walikuwa wengi sana pale.
Mm. Mm.
Na nilikuwa naona wanafariki, maanake saa zingine nilikuwa nazidiwa sana, inabidi nalazwa pale hospitalini.
Mm.
Sasa nikaona mara tumelala na mtu kitandani, yuafa. Unajua hospitali kuna watu wengi, kwa hivyo mnaekwa watu wawili watatu kwenye kitanda.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wanakufa kando yangu. Nauliza Mungu, yaani wataka nione hii yote? Ikawa ni hivyo. Sasa nilipoweza kupona, sasa nikaanza kupata nguvu. Kuna NGO ilikuwa pale, mahali pale. Wakaniuliza tunaweza tukakuajiri? Nikamwambia ni sawa, lakini mimi bado sijapata nguvu.
Mm.
Wakasema ni sawa, tutakuweka kwa medical cover yetu na utakuwa tu sawa.
Mhm.
Wakaniajiri sababu niko na virusi. Wakaniambia tungependa uongee na wagonjwa wetu. Sasa dawa zilikuwa zimeanza kuja sasa.
Mm.
Hiyo sasa ilikuwa ni 2003.
Okay.
Dawa zikawa sasa zimekuja na watu bado hawako sure kama wanafaa kumeza ama hiyo pia italeta madhara fulani.
Mm.
Sasa nikawa na encourage wale wagonjwa wengine. Hiyo organization pia ikanipeleka kusomea Ushauri, nikawa HIV counselor. So nikawa na share story yangu, lakini pia naifanya professionally kwa sababu sasa niko na facts za HIV.
Okay.
Jinsi mtu anaambukizwa na hizo vitu zote. Na pia kuambia wamama kwamba ni vizuri kuzaa hospitalini, manake unaweza ukapimwa na ukajulikana mapema, na kama uko na ukaokoa mtoto wako na wasife jinsi wangu walivyokufa.
Kwa kuwa mtoto wako.
So nilibahatika mahali wakati huo. Na mume wangu akaanza kuwa mgonjwa tena. Akawa mgonjwa, nikaitwa kwamba tafadhali tumsaidie. Nikasema ni sawa, si Mungu ameniambia nisaidie watu wake na wewe ni mmoja wao, kwa nini nisimsaidie pia yeye? So tukaketi tukaelewana kwamba nitamsaidia. So tukawa tunafanyiwa routine checks every year. Mwaka wa 2007 tukaenda kufanyiwa check ya staff wote wa hiyo kampuni ya cervical cancer. Sikuwa na dalili yoyote, sikuwa nasikia chochote, nikaambiwa niko na cervical cancer stage 2.
What?
Na kama ule daktari wa HIV pia sikufanyiwa ushauri. Yule daktari aliniambia tu uko na saratani na lazima tutoe hiyo mfuko ya mtoto. Hiyo womb lazima tuitoe.
Yeah.
Sasa namuuliza daktari, kwa nini na nimepoteza watoto wawili na sasa ukitoa inamaanisha siwezi zaa?
Sitawahi pata watoto.
Akaniambia uko na ukimwi na hii cancer ita spread very fast. Already iko kwa stage 2.
Okay.
So tusipofanya vile, akaita total hysterectomy. Sikujua hiyo ni nini, but nikaulizia madaktari ambao tulikuwa tunafanya nao, wakaniambia kwamba ni kutoa hiyo sehemu yote ya uzazi hapo ambapo mtoto hukaa, cervix, uterus yote itolewe ndio uweze kusurvive. Ilikuwa ni uchungu, na sasa kwa sababu ilikuwa very major operation, ilikuwa lazima tuende na mume wangu to sign consent ndio niende theater. Akakubali, tukaenda tukasign. Akani encourage, akaniambia sweetie, usijali, utakuwa sawa, wacha tu itolewe, na hata watoto ni wengi ambao wanatupwa kwa mtaro kila siku, tunaweza tuka adopt mmoja. Akanitia moyo sana. Lakini mambo yalibadilika Maureen.
How?
Nilipotoka theater, kuna yule ambaye tumeolewa naye kwa boma moja. Akaja akaniambia, Sally, najua uko na uchungu, najua uko na huzuni, najua uko na mambo mengi ambayo inaenda kwa akili yako saizi, lakini kuna jambo lazima nikwambie. Unajua kuna wale ambao wakisikia jambo lazima waiseme iwaondokee ndio wasikie vizuri. Angeweza kungoja hata niamke vizuri kutoka kwa hiyo dawa ya theater. Akaniambia, mume wangu alikuwa anaitwa Jack. Akaniambia Jack ametuambia, ameita meeting wakati ulikuwa theater, akasema kwamba tumtafutie msichana mdogo ambaye anaweza akazaa. Manake wewe hauwezi ukampa mtoto. Nikamuuliza aliwaambia ni kwa nini anatafuta msichana. Akasema wewe umetolewa hiyo mfuko wa mtoto, na yeye bado ni anaona kwamba lazima apate watoto.
Mfuko wa mtoto.
Kwa hivyo ametuambia tumtafutie msichana. Sasa yeye alikuwa amekuja kabla mume wangu aje. Mume wangu alipokuja nikamuuliza, sweetheart, nasikia umesema hivi na hivi. Akasema ndio, nimesema hivyo. Wataka niishi vipi mimi? Lazima nitafute mtoto. Sasa tena kuanzia hapo sasa tena tukakosana. Manake hakuogopa, akaniambia mimi hizi madawa sikunywi, mimi naenda kutafuta mtoto.
Kwa hivyo aliweza kuambukiza watu wengi, eh?
Wewe wamjua, alikuwa naweza sema kwa sababu ni mwanaume sitasema ni mrembo, lakini alikuwa very handsome.
He was very handsome, by the way.
Hakuna mwanamke angesema no kwake. Akaenda basi kutafuta mtoto, akatafuta,
Alifanikiwa?
hakufanikiwa. Baadaye akafa na tukamzika mwaka wa 2012.
Okay. Okay. Wow, Sally Kwenda ndani ya studio akitusimulia story yake. Utakaporudi utakuwa unatuelezea maanake sasa hivi ugonjwa mkubwa unaosumbua watu wengi na watu wengi wanaaga dunia ni ugonjwa wa saratani.
Ni kweli.
Utakuwa unatuelezea safari yako imekuwa vipi, and how long have you survived ukiwa na yani ugonjwa wa saratani. Okay, umesema from 2007 to date, ni matibabu gani umekuwa ukifanya, ni kitu gani umeweza kupitia in a very short while.
2007.
Lakini kama una swali kwake Sally Kwenda, nambari yangu ya SMS ni 22494. Okay, nambari ya simu ikiwa ni 0204445975. Niko naye Sally Kwenda ambaye ni mgeni wetu siku ya leo, anatuelezea stori yake, jinsi ambavyo aliweza kupata virusi vya ukimwi, jinsi ambavyo alitaka kujiua Likoni Feri, lakini Mungu ni nani akamuokoa. Anasema safari ya kwanza alipata saratani ya cervix 2007 akaweza kutolewa mfuko wa mtoto. Hapo awali ulikuwa umeniambia kwamba uliweza pia kupatikana na saratani ya colon na rectum.
Ni kweli.
Oh my dear, unatoa wapi nguvu my dear?
Ni Mungu, ningesema nini? Ni Mungu tu. So baadaye nilipopatikana na saratani ya cervix, nikafanyiwa kile ambacho kinaitwa total hysterectomy.
Ambayo ni kutoa mfuko wa mtoto.
Kutoa mfuko wa mtoto, na kwa sababu nilikuwa na virusi, na unajua kabla uanzishwe hiyo matibabu ya saratani lazima upimwe damu na mambo mengi. Wakati nilipopimwa daktari akasema kinga yako iko chini sana na hatutaweza kukufanyia chemotherapy, hatutaweza kufanyia radiotherapy. Walijaribu kufanya radiotherapy kidogo, ile ambayo ya kuchoma zile cells, nikawa niko weak sana. Akasema sasa tutafanya, unaweza pia tibiwa saratani kwa njia tatu. Unaweza fanyiwa upasuaji, unaweza fanyiwa chemotherapy ama radiotherapy. Kwa hivyo akasema vile navyoona kwako tutafanya tu upasuaji.
Upasuaji.
Na akaniambia jitayarishe kuwa na uchungu. Uchungu nao utapitia. Uchungu utapitia sana, lakini baadaye utapona.
Okay.
Kwa hivyo mimi sikupitishwa hiyo radiotherapy ama chemotherapy, lakini nilifanyiwa upasuaji mwenyewe. Kuanzia hiyo 2007 hadi
For both, yeah.
matibabu yangu ya saratani ilikuwa tu surgery.
Okay. So hata kwa colon ulifanyia upasuaji.
Procedure zote zilikuwa kwa theater.
Rectum,
Pia ziliondolewa hizo.
my dear, unaenda vipi choo?
Sasa ningependa kuuliza swali Maureen, sijui kama umeona hiki kidude.
Mfuko? No, no, no.
Hii inaitwa colostomy bag.
Okay.
Sasa kile ambacho inafanya, pengine nitapeana mfano.
Okay.
Mfano wa barabara ndio pia wale ambao wasikilizaji waweze kuelewa kile ambacho nasema. Barabara ikiwa na pothole, sana sana hapa Nairobi naweza peana hiyo mfano mzuri. Hiyo sehemu ambayo iko na pothole inaweza fungwa, ikarekebishwa, alafu magari zikaendelea kuitumia. Lakini unapata kuna wakati barabara inaweza kuwa imeharibika kabisa, ifungwe na hiyo njia sasa haitatumika tena, iweze kufunguliwa njia nyingine.
Okay.
Sasa tukija kwa mwili yetu pia kuna ile barabara ya kupitisha chakula, mwili inachukua ambayo inahitaji, alafu yale ambayo mwili haihitaji inatoka kama choo.
Ndio.
Sasa hiyo barabara ikiwa na shida, na kwa mfano kama mimi sasa nilikuwa na saratani, kwa hiyo njia ya kupitisha choo, ikawa sasa hiyo sehemu lazima ikatwe na hiyo sehemu ya rectum pia iondolewe.
Ya kutoa choo. Okay.
Sasa siwezi enda choo kawaida. Kile ambacho nashukuru Mungu kwa madaktari, kwa maana wamesomea na wako na hiyo ujuzi ya kwamba mtu anaweza akatolewa hiyo sehemu ya kupitisha choo na bado akaenda choo kupitia choo.
So unatumia mfuko kupitia choo chako kina
Natumia mfuko. Kile ambacho daktari alifanya, alitoboa shimo kwa sehemu ya mwili yangu karibu na utumbo.
wapi?
Akafungua pale, akaleta hiyo intestine nje, akashonelea juu ya ngozi. So akatengeza, naweza sema ametengeza shimo pale.
Okay.
Kwa Kiingereza inaitwa stoma. Na hiyo sehemu sasa ndio inatoa choo. Na kwa sababu sio ile njia ya kawaida, nikila sitajua choo ikitoka, na ndio kwa sababu lazima niifunike na hii mfuko kila siku.
Ala.
Na Maureen, mfuko haipatikani hapa nchini. Na kama utapata moja inaweza enda kati ya shilingi 700 na 1000. Na Wakenya wengi sana. Kwa saizi tuko na kikundi ambayo inaitwa Stoma World Kenya ambao kuna member zaidi ya 300 ambao wanatumia hii mfuko.
So wakati unapokula unataka kwenda choo inatoka yenyewe, inajaza kwa mfuko.
Inatoka yenyewe, nakwambia.
Inaweza kupita wakati pengine imejaa.
Ikijaa inaweza toka, so lazima u keep on checking ndio isikuaibishe pia, kwa sababu mfuko pia ikitoka, kuna zile ambazo tunapewa hapa Kenya ambayo nilikuwa nakuonyesha hii sio nzuri vile, haishikilii.
Okay. Okay.
So unapata wagonjwa wengi sana wanaumia, wengi.
Okay. So unaifunga na nini wakati unajifunga ndani kwa tumbo lako?
Hiyo utumbo iko na nje, there's a gum.
How do you attach it? Okay.
So ukitoa hiyo gum unaistick kwenye ngozi.
Okay. Kwa ngozi yako. So hiyo gum, so hata tuseme umesweat, huo mfuko unaweza kuteleza ukaanguka.
So ina hang kwa nje. Inaweza.
Oh dear.
Kwa hivyo lazima ukuwe na mfuko ambao ni quality. Hiyo ambayo moja inaenda kwa inauzwa 1000.
Okay. Shilingi 1,000. Na unahitaji kuitumia like 4 times a day.
Wewe niambie kila siku. Yeah.
So do you eat, unakula vizuri, ama unaogopa hata kula?
Najaribu kula, nakula. Kuna zile ambazo pia unaweza tumia zaidi ya mara moja, unaweza ukadrain, lakini hii ambayo nimekuonyesha ni ya one use.
Okay.
Lakini kuna ile ambayo unaweza tumia siku 2, siku 3. Lakini still hazipatikani hapa nchini. Kuna shida sana.
Sally. Kuna SMS moja inaingia hapo inauliza, Masawe, nimepata juzi niko na HIV na niliambukizwa na chali yangu, hakuniambia. Nilipata dawa kwa nyumba mwezi wa 4, nikawa na stress, nilikuwa job Mombasa, nikashtuka nikachana na kazi yangu ya sales. Sasa niko Eldoret, niko na stress, natamani kufa.
Unaweza kumshauri vipi?
Kwanza ningependa kumwambia kwamba saizi najua wakati mtu anaambiwa kuna na ugonjwa wa HIV inashtua, lakini saizi kuna hope.
HIV.
Sio kama zile siku zetu ambazo hakukuwa na matibabu. Ukishapatikana wewe utaketi tu ungoje kufa. Saizi kuna ushauri, kuna madawa pia, na watu wengi pia, Wakenya wengi pia wajue kwamba madawa ziko na zinapewa bure. Haulipii dawa ya HIV. Hizo ARVs ni bure. So ningependa kumwambia yule ambaye, huyo dada ambaye anasema kwamba angependa kujiua, mimi nilichoose the best method ya kujiua.
Na ukufa.
Nilijirusha baharini na sikufa. Sasa sijui anataka kuchagua method ipi.
James Modime anasema Masawe muulize mgeni wa leo alikuwa amemsamea mume wake kabla kuaga. Ulisamea jamii nzima baada ya mume wako pia kukuambukiza virusi. Did you forgive him?
Niliwasamea manake wakati Mungu aliniokoa kutoka pale baharini, aliniambia nikaokoe watu wake.
Okay.
Na nilipoambiwa yeye pia amekuwa mgonjwa na angependa usaidizi wangu, nilienda na nikamsaidia. Yeye mwenyewe alikataa kukunywa dawa, lakini nilimsaidia. Nilimsamea pamoja na watu wake wote ambao walikuwa wanasema tumezaa watoto wetu na umewaua, wote niliwasamea. Na ndio kwa sababu niko na moyo wangu umetulia kwa sasa.
Okay. Okay.
Kama bado unapumua, Mungu ako na mipango mizuri katika maisha yako. Na mimi aliniokoa kutoka pale baharini na akaniambia niende nikaokoe watu wake. Kwa hivyo nikizungumza hivi nawapatia hope ya kwamba kuna tumaini. Mimi nilipimwa in the 90s na sikufa na sikuwa na dawa. Saizi kuna dawa. Kwa hivyo ningependa kuambia wasikilizaji wa kwamba waende wafanyiwe ushauri na wapewe matibabu. Na pia nitashare namba yangu wakati tunapomalizia ili mtu anaweza nipigia na pia tukaongea naye nikampa ushauri kwenye simu.
Okay. Baada ya kugundua ama baada ya kupata habari kwamba kando na kwamba unaishi na virusi vya ukimwi, uko na saratani tena tatu, ilikuwaje kwako Sally?
Naweza sema nilishtuka sana. Na vile nilivyokuambia kwamba sorry, sikupata nafasi ya kupewa ushauri mzuri, especially hii saratani ya colon ambayo daktari aliniambia nitakupa colostomy na utakuwa sawa. Sasa Maureen, wewe nikikuuliza kwa mfano colostomy ni nini?
I don't even know what that is.
You see? Na Wakenya wengi, mtu kutoka theater anapata basi ndio hiyo sasa stoma, hiyo kugeuzwa njia ya choo.
What is that, by the way? Yo,
Hiyo njia mpya ambayo sasa choo itatoka nayo ndio inaitwa colostomy. Kama huyu dada ambaye anasema sijui kama alifanyiwa ushauri, lakini watu wengi wafanyiwe ushauri. Na ni kitu ambacho watu wanastahili kufanya. Maanake kile ambacho kinafanyika, unaamka unapata intestine yako ina hang nje. Na intestine ni organ ambayo inafaa kuwa ndani ya mwili.
Inashtua.
Yashtua. Lakini sasa daktari anaongea lugha yake, nitakupa colostomy. So unafikiri nilikuwa nimeenda hospitali mara mingi, nimefanyiwa upasuaji nyingi sana. Kwa hivyo nilijua hii tu ni one of those. Sikujua ni intestine yangu itafunguliwa.
Inatolewa nje.
Nakwambia. Kwa hivyo vile tunavyosema kuna tumaini. Kama bado wapumua, kuna tumaini. Na Mungu ako na mipango mizuri katika maisha yetu sisi wote. Ni kuweka tu imani yako kwa Mungu na kusikiza stories za watu kama sisi ambao tumeishi na virusi. Sana naweza sema, unajua nilipimwa 1999.
Yeah.
Nikapatikana niko nao, lakini haimaanishi nilipata wakati huo. Inaweza kuwa pengine nilikuwa nimeipata hata before. So siwezi nikajua, huwezi ukajua ukipimwa leo huwezi ukajua ulikuwa umeipata lini.
So what does that mean? Are you cancer free?
2000 nimekuwa nikienda kupimwa na 2016 nikaambiwa niko cancer free.
Oh, wow.
Manake hizo sehemu zote ambazo zilikuwa na cancer zilikatwa.
Okay.
Na unajua cancer huwa ina spread. So yangu ili spread kutoka kwa colon ikaenda kwa rectum.
Okay.
Sasa hiyo sehemu yote ilitolewa. Nikaambiwa niko sawa. Na kwa saizi situmii dawa yote.
Hauna dawa yoyote unatumia, nothing.
Hata wakati mmoja nikiwa na mgonjwa kama binadamu yote wa kawaida, lakini sio ati saratani.
Okay.
Na kile ambacho ningependa kusema kwamba nimepoteza watu wengi sana kwa saratani kwa sababu ya, mimi naweza sema ni kwa sababu ya matibabu. Hiyo kemikali ambayo inatumika ambayo inaitwa chemotherapy iko strong, naweza sema hivyo.
Yes.
Manake mtu akianzishwa, kama nimekuambia tuko kwa kikundi ya watu ambao wamesurvive colon cancer ambao tunatumia hizi mifuko. Hakuna wiki ambayo inapita bila mtu kufariki. Unasikia amepimwa, ameanzishwa dawa na hata kabla amalize ameshafariki. Kila siku tunazika mtu. Kwa hivyo ningependa kama jinsi wanahabari huwa mnafanya uchunguzi, kama uchunguzi inaweza fanywa kupitia kwa hiyo dawa, naweza shukuru sana.
Okay. Maneno yako ya mwisho kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza, unaweza kumwambia nini? Mtu pengine anaishi na virusi vya ukimwi na anaishi na saratani.
Mimi ningependa kuzungumza na jamii hata kabla ya kuongea na wale ambao wanaishi na ugonjwa. Ugonjwa ya aina yoyote. Community, stigma ndio inafanya watu wanakufa.
Jinsi ambavyo una treat huyu mtu ambaye ni mgonjwa, hiyo ndio inaweza fanya aishi ama afe. Hiyo inachangia sana. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye unaishi na mtu kama huyo kwako, pengine ako na virusi vya ukimwi ama ako na kansa ama ugonjwa yote chronic, tafadhali muonyeshe upendo. Tafadhali msaidie kile ambacho anahitaji, make sure amekipata. Na umuonyeshe upendo, maanake pia wewe uko hai, huwezi jua kesho utapata nini. Na kwa mgonjwa ningependa kupa tumaini ya kwamba sisi tumeishi na tuko wengi, na kitu muhimu ni kujoin support group. Ungana na wale ambao pia wanapitia katika hiyo hali, kwa sababu watakuelewa vizuri. Sikiza pia mawaidha kutoka kwa daktari wako ndio uweze kuendelea na matibabu yako kama bado unaendelea na matibabu. Lakini sana sana attitude yako lazima iwe positive. Lazima uwe na positive attitude, uambie Mungu, umenipatia uhai siku ya leo, niwezeshe niishi nikiwa na imani, nikiwa na amani. Asante.
Wow, thank you, Sally, and all the best. Wow, what a story.
Asante. Nimefurahia kuwa hapa siku ya leo.
What a story, what a beautiful story. Yani, napenda jinsi ambavyo una matumaini kwa maisha. Licha haya yote, you know?
Na Maureen, pengine nikimalizia ningependa kusema kwamba nimefikisha miaka 50 na nafurahia sana.
Wow. Wow.
Sio rahisi wanawake kuongea miaka yao, lakini nimefikisha 50.
Miaka yao hewani, mimi mwenyewe sisemi yangu. Wow, really?
Na najua Mungu atanijalia nikawa na 50 nyingine.
Okay. Lishe yako bora zaidi, maanake sura yako inang'aa.
Nala chochote mimi.
Unapiga tizi.
Nala chochote mimi.
Okay, you look good for 50.
At the end of the day ni attitude. You have to fight with your mind to be positive.
Okay. Wow. Sally Kwenda leo ndani ya studio. Thank you very much jamani kwa kuja kutupatia morali na moyo. Iwapo ungependa kuwasiliana nami, by the way, before utoke ulisema utapeana namba yako kwa mtu yote pengine anatafuta ushauri ama anataka kuzungumza na wewe. Namba yako ni
Ningependa kupeana namba yangu ya simu ni 0725 23 49 35.
07.
Nitarejelea 0725 23 49 35.
Okay.